Amna, mimi siwezi nikamfuata kuongea naye. Si unajua tena nikimfuata kuongea naye atazuka mengi. Sijui oh nimemfuata tena, sijui nikija kuonekana mtasema sijui oh amemfuata, sijui nini, mapenzi ndio ameendelea. Sasa mimi sitaki kuwa hivyo. Maana nimekausha.
Kabisa. Okay, inakuwaje mtazamaji wa B Mamba TV? Bado ni moja kati ya siku kali sana ambayo imetulia kabisa, tunavyoona bana, kuna KHD fulani ambacho kimekaa ambacho sio poa, au sio bana? Leo tumeamua kumtembelea Mrs Bob au unaweza kumuita Sabrina. Eh bana, leo ni moja kati ya siku ambayo tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye, pia kuhusiana na industry yake ya muziki, pia kuhusiana na mahusiano yake mpaka sasa hivi yakoje, yanaendeleaje? Eh bana, nitagi kevo Mr. Content on one behind the camera, one of the best shooter anamuita Mchina Mweusi. Inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Umepoa sana hivyo.
Amna, nipo fresh.
Upo fresh. Mbona kama upo out of mood?
Amna, niko poa.
Au jala ni?
Ndio nifikie muda usijala.
Lakini mambo mengi au sio?
Mambo mengi si unajua tena masuala ya kazi.
Yesterday nilipitia huku akaniambia kwamba Sabrina ana stress hivi, unaweza ukawa na stress za nini sasa hivi?
Amna, nipo sawa.
Upo sawa au sio? Eh bana, vipi kuhusiana na mapokezi ya ngoma yako mpya hapa ambayo ulikwenda kuiposti siku mbili tatu nyuma? Mpaka sasa hivi
Mapokezi. Mapokezi yako poa kwa sasa hivi.
yamerekebika yani
Kwa sasa hivi yako poa kabisa.
kabisa yani. Kwa hiyo imekupa moyo kuachia kidude kingine.
Amenipa moyo maana sio muda sana naweza nikaachia kidude.
Unaweza ukaachia au sio? Kwa tuseme kiupande mwingine tunategemea collaboration au ni ngoma yako mwenyewe?
Amna sio ngoma yangu.
Okay.
Ila sema na so collaboration. Ni ngoma tu. Tumefanya tena ni lebo ila hiyo hapo itapostiwa kwenye akaunti yangu.
Kwenye akaunti yako. Kwa tuseme ndio inaitwaje labda kwa leo watazamaji wa B Mamba TV na mashabiki zako wewe ungependa kuitafuta mapema sana.
Amna sasa hivi hapana.
Ina channel bado haijawa tayari au vipi?
Bado.
Bado. Kwa ndo itafungulisha na wimbo wenyewe.
Kwani channel yangu si kuna nyimbo jamani, kuna nyimbo mbili.
Ndio nimeuliza inaitwaje labda kwa watazamaji watafute.
Nini channel yangu?
Yeah.
Sabrina Ujifina.
Fina. Wendo Fina. Au sio? Imekaa hiyo. Okay, tuzungumzie kiupande kingine bana kuhusiana pia na mahusiano yako ambayo aliweza kutrend sana mwaka 2025 toka mwaka 2024 mpaka sasa hivi hapa bado yanatamba. Hebu tuambie kwanza maendeleo yapoje mpaka sasa hivi?
Yapo sawa.
Yapo sawa. Bana, mbona kama vile tunasikia kama kuna tetesi za kuachana kuachana hivi, imekaaje?
Amna hizo hapo tu nitetesi, ila si tuko sawa.
Mpo sawa? Siku hizi unaingia YouTube.
Naingia.
Vipi ma media nini maushambenga wago unapenda kuyafuatilia sana?
Amna, sifuatiliagi hizo mambo.
Kitu kama hicho. Vipi, ni hadithi gani ambazo unazisikia mtaani toka jana, toka juzi, toka yani jana na jana na jana kabisa kuhusiana pia na mapenzi yenu?
Mi kwa sababu siyafuatilii sana na siwezi nikajua. Maana mi mambo ya media media huwa sifuatilii.
Fuatilie. Na wewe ni msanii. Au sio? Kwa hiyo ukitukanwa huko mtu akikusema ina maana wewe hujuagi.
Sijuagi, atajua mwenyewe akinitukana, anajua mwenyewe huko.
Kama hivyo sio? Kwa tuseme kwa sasa hivi hapa bana, kuna mbona kama kuna kitu ambacho kipo ambacho nahisi kama vile nakiona kwa umbali sana kama vile serious sana kuhusiana na issue ambayo imeshirikishwa wewe, Afande Piano, Bob Jam pia na Frank. Sio bana, tuambie kati yao watu watatu kipi ambacho kinazunguka zaidi sana hapo?
Sijui.
Na ujue mpaka unaitika kama vile hujaamini, kama vile kauoga fulani
Amna uoga, ni muogope nani kwani?
kama hivyo sio?
Siogopi mtu yoyote.
Auogopi kamera au sio?
Siogopi.
Okay, tuseme kipande mwingine bana, tuliweza kwenda kupiga story na Frank sio moja mbili tatu, na akaweza kutuambia mengi sana kuhusiana na wewe na yeye, na akasema kwamba wewe na Bob GM ni mapenzi ya mkataba, na kingine yeye ndo alikuwa ni mtu wako, na aliweza kukabidhi wewe kwa Bob GM kwamba muweze tu kufanya kazi ya Valentine Day, lakini baada ya Valentine Day lakini aliona mapenzi yameendelea kunoga na mpaka sasa hivi jamaa aliweza kulaumu sana kwa nini mtu wake bado hajarudishwa. Hivi kiupande wako unaweza ukatuambiaje kuhusiana na kurudi kwa mtu wako?
Nicheke jamani.
Maana jamaa katuongopea au sio?
Yanachekesha. Mi Mimi sina jibu la kuwapa kwa kweli. Yaani nafurahi tu kusikia hivyo.
Furahi sana. Kwa tuseme ametongopea ama vipi yani?
Atajua mwenyewe huko. Mimi sipo huko.
Ila wewe na yeye hapo nyuma mliwahi kudeti, maana tulisikia kwamba kuna kundi ambalo linaitwa Mali Stars na yeye ndo alikuwa kama vile CEO, na pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa kwenye lile kundi, lakini sikuweza kuona kazi zake, lakini sema alikushirikisha, na naweza nikasema kiupande mwingine labda ndo mahusiano yenu alikuwepo huko vipi?
Alikuwepo.
Alikuwepo zamani sana.
Ila zamani sana.
Kwa jamaa kwa sasa hivi hapa ni ule wivu ndo namuingilia vipi?
Ndio sijui sasa.
Ila toka aseme kitu kama hicho umeshamfuata na kuweza kuongea naye
Amna, mimi siwezi nikamfuata kuongea naye. Si unajua tena nikimfuata kuongea naye atazuka mengi. Sijui oh nimemfuata tena, sijui nikija kuonekana mtasema sijui oh amemfuata sijui nini, mapenzi ndio ameendelea. Sasa mimi sitaki kuwa hivyo. Maana nimekausha.
kabisa. Kwa nataka kutuaminisha kwamba mapenzi yako na Bob GM sio ya mkataba na wala Frenxio sio kuweza kukabidhi kwa Bob GM.
Mimi sijakabidhishwa na mtu yoyote.
Bali upo pale ni mahusiano really. Bana, basi yesterday tuliweza kwenda kuona posti fulani kwenye channel ya B Mamba TV ambayo ilikuwa bana ni few interview ya Afande Piano ambayo anamuita Alaska, na akaweza kwenda kuzungumzia mambo mengi kuhusiana pia na wewe na pia kuhusiana na posti fulani ambayo imezuka zaidi mtandaoni ambayo mzee mzima Follow ndo alikuwa the first kabisa kuipost na mashabiki wakaweza kuiona na wakasema kwamba huyu naye Sabrina naye yupo huku. Bana, tuambie unaishi wapi kwa sasa hivi, labda kwa Bob GM au kwa Afande Piano?
Kuishi vipi? Mimi sinaishi nyumbani kwetu, kwani naishi kwa mtu?
Mahusiano
Yaani sijui nisemeje kuhusiana na hizo picha. Yaani sina cha kuongea maana zishaonekana kwa watu, hata nikiongea itasemekana tu ni uongo. Kozi waongea watachongea tu.
kabisa.
Basi.
Kwa tuseme zile picha ilikuwa ni picha ambazo zilikuwa mliandaa ama ni picha za bahati mbaya ama ni picha ambazo kabisa mlikuwa kwenye mahusiano na mlikuwa mna date
Amna, tu pale tulikuwa tu kwenye sherehe. Si unajua kwenye sherehe mtu anaweza akakuomba tu nipige picha, nataka nishike picha na wewe.
kabisa?
Basi ndio ilikuwepo hivyo.
Lakini sema jamaa alikwenda kuwaka sana kusema kwamba anadokoa dokoa, maana mwanamke sio mtu mmoja. Na maana badala Bob GM huenda yakapita.
Ana lake jambo labda, ila mimi kwenye mahusiano ya sipo kabisa.
Haupo kabisa. Kwa ni wewe na Bob tu kabisa yani. Hivi kwa wale mashabiki zako wanaokufananisha wewe na Lilian Queen kwa kutoka na wanaume baadhi baadhi, unazungumziaje kitu kama hicho?
Amna. Mimi siwezi kufanana yule. Mimi sio wa mtandaoni kwanza. Ndio maana nasema haya mambo mimi huwa siyafuatilii sana. Kwa sababu mimi sitaki kuzungumzika kama hivyo. Kwanza hiyo ni skendo chafu.
Kabisa.
Kozi mwanamke kama mwanamke hawezi akaongeleka hivyo kwa watu. Yaani sio vizuri. Ndio maana najisikia hata vibaya kuongelea hizo mada. Najisikia vibaya sana.
Sana. Basi tukupe pole. Kwa tuseme kwa wanawake ambao waga wana hali kama hizo, tukikutoa wewe ambao hupo na hali kama hizo, unaweza ukawashauri nini kwa siku ya leo?
Asante. Mimi sina cha kuwashauri.
Hauna cha kuwashauri kama ndugu yao, dada yao, mwenzao?
Hamna, wasee tuna tabia kama hizo. Si unaona kama mimi hapa. Yaani tu ukishika picha na kushika picha na mtu yote ovyo ovyo waache. Maana ukishika picha na mtu afu na mtu wako lazima akuharibie sifa.
Lazima
Kwa sababu watatengeneza chokochoko fulani, wakiposti zile picha utakuja kuonekana wewe umeshakuwa sijui kivuruge, vitu kama hivyo. Ndio maana sio vizuri kushikashika picha.
kabisa.
Na hizo picha sidhani, sijui sio za mwaka huu hata. Ila nimeshangaa tu zimepostiwa sijui nini.
Na imetrendi mwaka huu.
Ndio maana nakwambia yani kushika tu picha. Tuseme labda Follow alikuwa na lake jambo. Ndio maana aliona hivyo, labda aliona haribu kwa Bob sijui nini, sijui zile kazi ndo anataka alete hadi huku ndo Ilikuwa hivyo.
Kabisa yani. E bana, umemsikia Sabrina, unamuita Sabobo, e bana, Mrs. Bob huyo hapa nakwambia bana, kile alichokifanya Follow inawezekana wewe mwenyewe Sabrina hajakipendelea wala hajakifurahia, maana huenda ni kitu ambacho kinahusisha kazi, afu akaja ukileta kwenye mapenzi yao kama vile kuharibu hivi. E bana, bwana mkubwa Bugatti hujafanya kitu cha maana. Basi tuambie kwanza kuhusiana pia na vipi unaweza ukaweza kukava ama vipi unaweza ukaweza kunyamazisha hizi skendo ambazo zipo kwa ajili yako,
Yaani mimi sijui naweza nikazinyamazisha aje, ila itabidi tu ziishe. Nitajua cha kufanya mwenyewe.
au sio? Imeeleweka. Basi tuambie neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa B Mamba TV.
Mimi sina cha kuambia, kama mnavyoniona. Sema leo siko poa, nimeboeka sana. Stress nyingi. Alafu tena ukiangalia upande wa pili, yani tetesi zimekuwa nyingi sana kwangu.
Kabisa.
Kunizungumzia vibaya. Sijui natoka na wanaume watatu kwa mkupuo, yani najisikia vibaya sana, sio vizuri sana. Oh, kwa hivyo wazidi tu kufuatilia vipindi vya B Mamba TV
Okay.
ili kupata update zetu kwa uharaka zaidi.
Au sio? E bana, hii hapa ni B Mamba TV, ni Tage Kevo. Behind the camera wanamuita Mchina Mosi, na hii hapa, na tukutane for the next time for the next content. Ciao.